Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na amrun man marra bisilahi fi masjidin au fi suqin wa ghairihima min almawani aljamiati linnas. Tutazungumzia kuhusiana na mambo ambayo utaona ni ya kawaida sana, lakini mambo yataka kuelezewa hukumu zake. Tutazungumzia kuhusiana na kuamrishwa kwa mtu anapopita na silaha akiwa apita nayo hiyo silaha msikitini au kwenye soko au sehemu yenye mkusanyiko wa watu, ukawa wapita sehemu ile umeshika panga, umeshika kisu au umeshika mkuki, unaamrishwa ufanye nini? Ushikeje silaha hiyo? Uislamu unasemaje mtu kupita na silaha katikati ya watu? Naam, tayib, hebu twende pamoja hapa, ndio utajua kwamba kwenye Uislamu hapa kuachwa kitu. Hadithi iliyopokewa na Jabir radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, annahu qal, kwa kwamba yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha marra ahadukum fi masjidina au fi suqina wa ma'ahu nablun falyumsik ala niswaliha au qala falyaqbid bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha shay'un. Msikilize bingwa, msikilize sharia, muweka sheria ambaye ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema idha marra ahadukum fi masjidina, pindi atakapopita mmoja wenu katika msikiti wetu au suqina au soko wetu, wa maahu nablun, na akiwa yuko pamoja nao mshale. Hapa si mshale tu, lakini anakusudia silaha yote. Basi falyumsika ala niswaliha, na ashike ile ncha ya chuma, ncha yake ya chuma. Au qala, au amesema falyakbidhi bikafihi, na akamate ile sehemu ya chuma kwa kiganja chake, ili isije ikadhuru kumdhuru Muislamu mwenzake. Kwa maana lau kama wewe wapita msikitini, njia hapo kwenye msikiti kuna njia inayokatiza kwenda mitaani, kwa bahati nayo unatoka shambani au kwenye shughuli zako au watoka kuwinda, unapita pale, basi ili watu waone kwamba wewe ni mtu wa usalama, usiwatishe wenzako kiasi kwamba mtu akakuogopa. Unakwenda mahali wataka kupita, una silaha, una kisu, basi kamata kule kwenye makali Hata yule mtu unayesalimia naye akiona umegeuza panga lako wewe, ile sehemu ya fimbo, twaita fimbo, sehemu ile ya mpini, maana ya kushikia ile, ikawa waining'iniza, lakini wewe umekamata ukali, lile jambo linampa matumaini hata yule uliokutana naye kwamba wewe ni mtu wa kheri. Lakini pia ncha ile tayari wewe kama itakalete madhara, italeta madhara kwako, huwezi kusababisha madhara kwa Muislamu mwenzako. Kadhalika una mkuki ambao mikuki ile ina design nyingi, ambao kwamba ni mkuki ule umetengenezwa kutokana na mpini wa mti, Halafu kule kwenye sehemu ya kuindia kumechomekwa chuma. Chuma kile ndiyo ambacho mtu anatumia kwenye kuindia. Sasa ukifika kwa watu ukamate ile sehemu ya ncha ile ya chuma, ili wale watu unaokutana nao kwanza wajenge matumaini kwako wewe, lakini pia hutaleta madhara. Ndio mwisho wa hadithi. Mtume akasema na aishike ile sehemu ya ncha ya chuma kwa kiganja chake, ayusiba ahadan minal muslimina minha shay'un, manake isije ikampata yoyote katika Uislamu, yani asije akapata na chochote katika ile silaha yako wewe. Kwa ndugu zangu, hapa twapata darsa matumizi ya kupita na silaha kwa Waislamu wenzako. Na hadithi nyingine anasema iliyopokana na Jabir, anasema mara rajulun fil masjidi, alipita mtu msikitini, wa maahu siham, akiwa anao mshale, ana mkuki wake. Faqala lahu Rasulullah, akamwambia Mtume, amsik biniswaliha, kamata ile ncha yake ya chuma, ili mpini ule huo unaning'inia chini, ni ishara ya usalama, wenzako wawe wakuone wewe kwamba ni mtu wa amani, lakini pia usiyokata madhara. Unasemaje kama unapita katikati ya soko kwa kwapa kwapa, maji shale shale yako umeyaweka. Sasa si unaweza unaweza ukamdhuru, unaweza ukamchoma mtu hata kwa bahati mbaya hivi yani. Wewe umekuwa na mipanga panga yako umepakata pakata tu ovyo ovyo. Uislamu hautaki hivyo, msitembee rafu rafu, wewe usiishi unavyotaka. Hapana, lazima Uislamu umeelekeza kwamba uishi kwa utaratibu unavyotakiwa. Tayib, na hata ukikutana njiani utaona kweli. Unasemaje kama wewe unatoka mahali unasafiri, watembea kwa mguu, alafu njiani wakutana na mtu mahali ambapo hakuna nyumba, pana pori, alafu wamkuta mtu kashika mbisu wake tena kaushika kwenye mpini, alafu wabiasafi shadid, kwa masikitiko tena kalinyanyua. Wewe ufikuta sogea hapo, mara unatafuta chochoro, mzee, umeingia hata shajara, unaingia mitini. Usipomfahamu unajua kwamba hapa siponi hapa. Lakini kwa nini wewe uwe ni sababu ya wenzako wapate madhara kwa ajili yako? Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka leo nieleze utaratibu wa kutembea na silaha haswa unapokuwa wataka kupita mbele ya Waislamu wenzako. Kwa maisha yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.